Kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya kubonyeza, kuna alama kingine inajitokeza pembeni, utaibonyeza pia. Basi kwa kufanya hivyo, unakuwa umejihakikishia kupata habari na mastori yote kutokea kwetu. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini, asante kwa kutufuatilia. Karibu sana.
Ambalo nalotaka kulisisitiza hapa, moja, wote sisi ni kitu kimoja. Tuendeleze mshikamano, umoja na maendeleo. Lakini leo tutaangalia, tuna michezo mbalimbali ambayo imeandaliwa hapa. Tutakuwa na mpira wa miguu, tutakuwa na kuvuta kamba, kukimbiza kuku, lakini tutakuwa na yale mashindano ya kukimbia na gunia. Yote tunataka tuone nani mshindi, nani yuko fiti. Ndugu zangu, leo nataka iwe siku ya shangwe. Nataka wana Rorya na muonyeshe kwamba ndugu zetu wa Tarime mmefika Rorya, na wana Tarime muonyeshe kwamba sasa sisi ni watu wa Tarime, sisi ni watu wa Mwera na mko fiti kweli kweli. Hapo vipi? Lakini vile vile naendelea kuwapongeza ndugu zetu wa Sachita FM kwa sababu wameendelea kutuhabarisha na wamekuwa mubashara. Kwa kweli Sachita mnaendelea kuupiga mwingi, hongereni sana. Ndugu zangu, leo ni siku ya burudani tu, si ndio eh? Tutakutana tena wakati mwingine kwa ajili ya kuzungumza mengi, lakini leo nataka tufurahi, tu enjoy. Lakini moja ambalo la kimkakati nalotaka kulizungumza, swala moja la kiusalama. Nataka kutoa onyo. Nimepata taarifa sasa kuna wimbi limeanza, hasa kipindi kama hiki, kuna wimbi la wizi wa mifugo. Sasa mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya ya Rorya. Nitumie fursa hii kwanza kuwaonya wote, wezi wote, tutakapowakamata hatutokuwa na mswalie mtume, wanawarudisha nyuma wananchi. Tunaposema mifugo ndiyo mali za wanarorya, ndiyo mali za wananchi pia wa Tarime. Kwa hiyo tutafanya doria na operation endelevu usiku na mchana, lakini pale tutakapowakamata sheria kali na watakuwa watu wa mfano. Lakini nitoe rai kwa wananchi, tuendelee kutoa ushirikiano na jeshi la polisi na vyombo vya dola. Lakini nitoe rai pia kwa wananchi, kama tunaheshimu ng'ombe kama ndiyo madini yetu, ndiyo dhahabu yetu, basi tusiache zikajichunga zenyewe polini, tuziweke mahala ambapo zina usalama. Lakini wote wanaojishughulisha na swala la wizi wa mifugo, mimi natamka rasmi kwamba wakatafute shughuli nyingine ya kufanya.